Kuliko wakati mwingine wowote tangu kuanzishwa kwa MSD. Kwa mara ya kwanza hatukuwahi kufikia rekodi ya bajeti iliyotengwa tukaifikisha kwa 98% miaka yote 32 tangu MSD imeanzishwa. Lakini jingine ni kuimarika kwa makusanyo ya fedha. MSD imeendelea kuongeza makusanyo ya fedha mwaka hadi mwaka kutokana na maboresho yanayoendelea yaliyowezesha upatikanaji wa bidhaa kwa wingi katika maghala ya MSD zinazoendana na mahitaji ya vituo, kuongezeka kwa uwezo wa wateja kulipia bidhaa kutokana na uwekezaji unaofanywa na serikali na kuimarika kwa uhusiano kati ya MSD na wadau wake. Na naomba hapa kutoa mfano, kwa mwaka 2024-2025 makusanyo ya MSD yamekuwa makubwa kuliko kipindi chochote tangu kuanzishwa. Tumeweza kukusanya kupitia MSD, yani zile fedha zile watu wamepokea huduma wanatakiwa walipie, tupate fedha ili tuchukue hizo fedha tuendelee kuboresha huduma MSD. Na hii haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye mifumo ya uratibu wa usambazaji na usafirishaji wa dawa, kwenye usafirishaji wenyewe, pamoja na kuwa na vituo vya kanda kama hiki. Kwa tumeweza sasa kuweka utaratibu mzuri. Kituo cha afya fulani kinataka dawa za shilingi milioni 10, kinaomba kupitia kwenye mfumo, zinaandaliwa dawa za milioni 10, zinawekewa utaratibu, zinafika kwenye kituo, zinawahudumia wananchi. Ndugu zangu, haya ndio mambo yalikuwa yanasababisha watu wanakwenda kwenye vituo vya tiba wanakuta dawa hakuna. Sasa serikalini tunajiuliza, fedha tumetoa, lakini kwenye vituo dawa hakuna. Ukiuliza ndio unasikia, unajua gari liliharibika njiani, sijui gari lilisubiri siku 7, siku 14 kwenye kituo kinasubiri. Tumewekeza katika mifumo na usafirishaji, changamoto hii imeondoka, usambazaji wa dawa umeongezeka, na sasa makusanyo pia, kwa sababu na yenyewe tumeyawekea utaratibu, tunakusanya. Ni muhimu kukusanya fedha hizi kwa sababu hizi ndizo zitafanya bohari ya dawa iwe na shughuli endelevu. Watu wakiwa wanachukua dawa hawalipi na fedha hazirudi, maana yake ni kwamba mzigo huu utakwisha. Ukiisha watu watakosa dawa. Kwa hiyo tumeimarisha hii mifumo na matokeo yake sasa yameanza kuwa makubwa, tunaanza kupata urejeshaji wa dawa. Kwa hiyo MSD imeweza kukusanya shilingi bilioni 184.2 ambayo ni sawa na 70% ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 264.5, na kazi kubwa inaendelea. Nilikuwa naongea na kakangu Mavere, ananiambia wanaendelea kuimarisha mifumo. Ndani ya kipindi kifupi cha miaka miwili mitatu tunaweza tukawa tumefika hata 100%. Tukifika hapo, ndugu zangu, huduma zetu za afya zitakuwa salama, kwa sababu tutakuwa tunatoa dawa, watu wanazilipia, tunanunua zingine zinapatikana. Tutaondokana kwa 100% na tatizo la kukosekana kwa dawa kwenye vituo. Jambo jingine kubwa ambalo tumelifanya ni kuongezeka pia kwa mapato ya MSD, kwa sababu nayo ni muhimu tuyakusanye. Bohari ya dawa yameendelea kuongezeka kutoka shilingi bilioni 315 kwa mwaka 2021, na sasa hivi mapato yale ya jumla yamefikia shilingi bilioni 640 kwa mwaka wa fedha wa 2024/25, na ongezeko hili la shilingi bilioni 325 ni sawa na 103%. Lakini pia kuna utimizaji wa mahitaji ya bidhaa za afya. Sasa najitahidi kuongea kwa utuo ili mnielewe. MSD imeendelea kuimarisha utimizaji wa mahitaji ya vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa kufika mwezi Juni mwaka 2025, hali ya utimizaji wa mahitaji ilikuwa 79% ikilinganishwa na 39% iliyorekodiwa mwaka 2021-2022. Ongezeko hili linatokana na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya huduma za bidhaa za afya na vituo kuendelea kuwezeshwa kwa kufanya ununuzi wa bidhaa za afya. Sasa ndugu zangu, nimesema naongea kwa utuo kwa sababu nataka mnielewe. Zamani huko tulikotoka kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kituo cha afya kinaitwa Gerson Msigwa, kinahitaji dawa za milioni 10, kinaleta mahitaji MSD. Kikifika hapa MSD, katika yale dawa zile za milioni 10 zinapatikana za milioni 2, za milioni 3. Maana yake kituo hicho kinakosa dawa zingine, mahitaji yake hayajatimizwa, watu wanakosa huduma. Serikali ya awamu ya sita ilipoingia Yakatolewa maelekezo mahususi MSD kuangalia mifumo yake, kurekebisha utaratibu wake wa usambazaji wa dawa. Leo Watanzania, kituo cha afya chochote kikiagiza dawa MSD, wastani hii tunapiga wastani, na haina maana wote ndio wanapata kwa 79%. Hii ni wastani. Tumetoka kwenye kutimiza mahitaji kwa 39%, sasa tumefika wastani wa 79%. Na tumepiga wastani kwa sababu mbalimbali. Inawezekana kukawa kuna baadhi ya vituo vina changamoto nyingi nje ya utaratibu wa mfumo tuliouweka, ndio zinasababisha wastani mwingine ufike. Lakini kwa ujumla ni kwamba kituo kikiagiza dawa, tunahakikisha dawa zote kinazohitaji kinazipata kutoka MSD. Na ndugu zangu niwaambie, tumeweka utaratibu na kusimamia jambo hili na tumewekeza fedha nyingi kupitia MSD kwa sababu kuna faida zaidi ya upatikanaji wa dawa kutoa huduma hizi kupitia MSD. MSD ni taasisi ya serikali, imewekewa mifumo ya ulinzi na usalama. Dawa sio bidhaa kama kiatu kwamba ukivaa kikiisha unakitupa pembeni, unatembea pekupeku, unafika nyumbani. Dawa ukifanya kosa umegharimu maisha ya watu. MSD ni taasisi tuliyoiweka mahususi kulinda sio tu upatikanaji wa dawa, upatikanaji wa dawa na usalama wake kwa wananchi. Hapa mnapoona haya maboksi hapa, dawa hapa ikiharibika inatupwa. Siwasemi wengine, lakini asingekuwa mtu ambaye anawajibika kiserikali anaweza kwenda kuisambaza hivyo hivyo. Dawa haifanyiwi majaribio. Ukifanya hivyo inaleta madhara kwa watu. Kwa serikali inatia mkazo mkubwa kusambaza dawa kupitia MSD kwa sababu pamoja na uhakika wa upatikanaji wa dawa, tunataka watu wapate dawa zilizo salama kwa ajili ya afya zao, tulinde afya za wananchi. Lakini kwenye ununuzi wa bidhaa za afya kutoka kwa wazalishaji wa ndani, serikali imeendelea kuongeza thamani ya bidhaa za afya zinazonunuliwa kutoka kwa wazalishaji nchini. Kwa mwaka wa fedha wa 2021/22, bidhaa za afya zenye thamani ya shilingi bilioni 15.9 zilinunuliwa kutoka kwa wazalishaji wa ndani, lakini kwa sababu ya jitihada mbalimbali za kuwawezesha wazalishaji wetu wa ndani, thamani imeendelea kuongezeka, na katika mwaka 2024/25 bidhaa kutoka kwa wazalishaji wa ndani tumenunua kwa kiwango cha shilingi bilioni 98.72. Sasa hapa kuna mjadala. Bilioni 98, bajeti yetu ya dawa ni kubwa zaidi ya hiyo, iko bilioni 196 tuliopewa, tulitenga bilioni 200 na tutaendelea kuongeza. Bado tunayo changamoto kama nchi ya kuongeza uzalishaji wa dawa ndani ya nchi. Sasa kazi hii inaendelea kufanywa na MSD, huku mbele nitawaambia, lakini naomba kutumia nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa wadau wetu tunaoshirikiana kwenye mambo ya dawa na vifaa tiba, tuendelee kutumia mbinu mbalimbali na serikali itaendelea kushirikiana na nyinyi, tuwekeze ndani ya nchi ili dawa zizalishwe ndani ya nchi. Kwa upande wa serikali pia ziko juhudi tunazozifanya. Mnafahamu wote tumejenga kiwanda pale Makambako kwa ajili ya gloves, ile mikono ile hazitoshelezi, lakini tunaendelea kuimarisha uwezo. Lakini tunatoa wito kwa sekta binafsi kujitokeza kuwekeza kwenye viwanda vya kuzalisha dawa na vifaa tiba ndani ya nchi, kwa sababu soko ni kubwa, mteja wa kwanza ni serikali. Bilioni 200 tunazitoa, tunaziacha nchini nusu, nusu zinakwenda nje ya nchi. Tunatamani kama serikali fedha zote tunazozitoa kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba zitumike hapa hapa nchini, tununue vifaa vyetu hapa hapa nchini. Tutaona pia thamani ya fedha zetu ambazo tunawekeza kwenye eneo hili. Serikali inatambua umuhimu wa kusimamia na kukuza uzalishaji wa bidhaa za afya kutoka viwanda vilivyopo nchini. Baadhi ya faida zinazopatikana kwa kufanikisha uzalishaji kutoka kwa viwanda hivyo ni pamoja na usalama wa masuala ya kiafya pale inapotokea dharura ya magonjwa au majanga mbalimbali, kutengeneza ajira na kulinda akiba ya fedha za kigeni. Ndio haya niliyokuwa nimewaeleza. Lakini pia tuna eneo jingine kubwa la ununuzi na usambazaji wa vifaa tiba. Sasa katika miaka hii minne, serikali kupitia MSD imefanya ununuzi na usambazaji wa vifaa na vifaa tiba vinavyohitajika katika vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya msingi hadi vituo vinavyotoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi nchini. Baadhi ya vifaa vilivyosambazwa ni pamoja na mashine za usingizi. Tumesambaza CT scan, tumesambaza MRI 3T, ultrasound machine, digital x-ray. Vifaa hivi Tulivyosambaza vina thamani ya shilingi bilioni 229.2. Tumefanya uwekezaji mkubwa. Leo hii kwenye hospitali zetu za rufaa za kitaifa, Muhimbili, Moi, JKCI, Benjamin Mkapa, tumeweka vifaa vya kisasa kabisa vya hali ya juu ambavyo katika miaka pengine 5, 10 iliyopita Mtanzania alilazimika kwenda kupata huduma za vifaa hivyo kutoka nje ya nchi. Leo unavipata kutoka hapa hapa nchini na MSD imeagiza vifaa hivyo, sasa hospitali zetu zinaweza kuvipata kutoka hapa hapa. Lakini eneo jingine ni la usambazaji wa bidhaa za mradi Msonge. Leo asubuhi nilikuwa najadiliana na kakangu Mavere. Nikamwambia bwana, mradi Msonge ndio nini? Sasa mradi Msonge kwa Kikinga wanasema vertical programs, yani kuna ile miradi ambayo serikali inashirikiana na wadau mbalimbali, ama kwenye kuagiza dawa, ama kwenye mfumo wa usambazaji, ama kwenye usimamizi. Kuna yale magonjwa makubwa yale, kifua kikuu TB, ukimwi, HIV na malaria. Sasa kuna wadau ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma, elimu, kutoa tiba, kusimamia usambazaji na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika. Najua tumetoka kwenye mtikisiko baada ya baadhi ya wadau wetu kubadilisha sera zao, wakapunguza mpunga kidogo tulikuwa tunatumia kununua hizo dawa, lakini msijali, serikali imeshachukua hatua. Lakini hawa ni wadau ambao tunashirikiana nao na usambazaji wa bidhaa hizi pia unafanywa kupitia MSD. Tunashirikiana nao kwa sababu ni wadau muhimu, na niwatoe shaka tu kwenye hili, maana yake msije mkaishia kwenye eneo hilo alilosema msemaji mkuu wa serikali. Baada ya kubadilisha zile sera, serikali ilichukua hatua, imetafuta fedha zaidi ya bilioni 200, zile huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Na nashukuru nilipotangaza mara ya kwanza watu walikuja wakanishambulia shambulia, lakini sasa wamenielewa. Hakuna mtu yeyote anaishi na virusi vya ukimwi ambaye anakosa dawa. Dawa zipo, tuliwaambia zitakuwepo. Wadau wakituchangia tutapokea, wakiondoa tutatafuta fedha zetu, tutanunua, tutawapatia watu wetu wapate matibabu. Na watu wetu wanapata matibabu, dawa zipo, wala hakuna sababu ya watu kukaa na marundo ya dawa nyumbani. Sasa serikali kupitia MSD imeendelea kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa za mradi Msonge zinazohusu magonjwa maalum hayo ya ukimwi, malaria na kifua kikuu na ukoma zinaendelea kutolewa bure. Bohari ya Dawa imeendelea kutekeleza jukumu hili kwa kuhakikisha bidhaa hizi zinafika kwa walengwa. Katika kuimarisha utekelezaji endelevu wa mradi Msonge, Bohari ya Dawa imeongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu kutoka asilimia 18 za mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 97 mwezi Disemba mwaka 2024, ambayo ilikuwa ni mwaka wa mwisho wa utekelezaji wa mzunguko ule wa sita wa Global Fund, mradi ambao tulikuwa tunautekeleza. Na katika kuhakikisha hakuna athari yoyote inayotokea kutokana na mabadiliko ya sera kama nilivyosema, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha huduma za miradi hii ama maradhi haya wenzetu yanayowapata wanapata huduma kama inavyotakiwa. Sasa ndugu zangu, kwenye mpango wa usambazaji wa mashine za uchujaji wa damu, moja kati ya maeneo